Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya EAGT Kisima cha Uzima. Unayemtazama hapo mbele ni mwanamke aliyekuwa akiugua kichaa, alikuwa akifungwa kamba miguuni na mikononi, lakini baada ya maombi na maombezi Mungu amemfungua mwanamke huyu.
Hapa ni moto baba, lazima uwake, lazima uteketee, lazima uteketee kabisa. Ulimwengu wa giza, wakina Subiani Makata, mwisho wa kuharibu ufahamu wake. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ubongo, achia, achia. Ni lazima uteketee, ni lazima ukome.
Baada ya maombi na maombezi kutoka kwa mchungaji Musa Zobanza, Mungu akamfungua mwanamke huyu na sasa Mungu amemponya na ukichaa umeondoka kabisa na amebatizwa.
Niliwaambia kwa sababu fulani kubwa, bibi kama huyu alikuja na mwanaye kutafuta afya ya mwanaye, lakini sasa anarudi na Yesu. Yaani ni furaha sana, yaani furaha iliyoje! Amen, barikiwe na Yesu. Wewe hapo niambie sina Yesu, na dada yangu hapa niambie sina Yesu. Wewe uniambie sina Yesu, wewe unaniambia sina Yesu wewe. Wewe umekwambia nani? Wewe Yesu wewe. Tuna Yesu mzima mzima, sio robo. Na mashetani anajua kwamba nyani shida.